Kama mkuu wa shule ya sekondari Lukobe Juu, tunakushukuru sana kuwepo kwako hapa na kutukabidhi kompyuta ambazo sisi zitatuwezesha katika ufanisi wa kazi.
Tunamshukuru Mheshimiwa kutuletea hivi vifaa ambavyo tulikuwa tuna uhitaji navyo mkubwa sana kwa kweli. Hii hapa ni darubini au kwa jina lingine la kizungu ni microscope. Hii tunatumia kupima malaria, kupima mkojo, kupima choo kikubwa pia kama tunacheki bakteria kwenye choo kikubwa.
Ni ziara ya siku mbili ya mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Dr. Abdulaziz Abood kutembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata 9 za jimbo hilo inayogusa sekta ya afya na elimu, ambapo katika ziara hiyo mbunge Abood ameweza kutoa vifaa tiba katika zahanati na vituo vya afya vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 100 na kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo kutoa kompyuta za mezani kwa baadhi ya shule. Hii ni Nia 24 TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Mimi ni Faridi Ngatumbura.
Nimefanya ziara ya kata 9, ziara ya upande wa afya na elimu. Kwenye afya tumeweza kugawa vifaa tiba karibu takriban kata 9 viliogharimu karibu milioni 105, na kwenye elimu ni karibu milioni 25 ambayo tumetoa na vifaa vya elimu kwa mfano computers na ujenzi wa vyoo, shule zingine zilikuwa havina vyoo, imegharimu jumla karibu milioni 25. Kwa hiyo katika kutembelea kwenye shule tumepata kero mbalimbali ambazo tutawasilisha ili kuzitatua, na kwenye vituo vya afya na zahanati navyo vile vile bado kuna kero zingine ambazo zinahitaji kutatuliwa, lakini naamini na nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea pesa nyingi kwa ajili ya afya, na tunaamini hizo kero zitatatuliwa. Ningeomba tu wananchi wa Manispaa Morogoro waendelee tukiamini Chama cha Mapinduzi, viongozi wake, kwa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, na nguvu zote hizi tunazozifanya na kutatua kero zote ni juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi kama wasaidizi wake tunatekeleza yale ambayo yanayokuja kutoka taifani ili kutatua kero za wananchi katika jimbo la Morogoro, na tutaendelea, na hususan kwenye kero ya maji. Kero ya maji tunaendelea kuitatua na tunategemea mpaka 2025 asilimia 95 ya manispaa ya Morogoro itaondoka kero ya maji. Kwa kusema nampongeza Mheshimiwa Rais juhudi zake za kutuma pesa nyingi katika halmashauri zetu na kuweza kutatua hizi kero ambazo za afya na kuweka karibu na wananchi.
Kuna mtu ana swali? Inatosha.
Mheshimiwa Mbunge, kama mtakumbuka kwamba serikali hatua kwa hatua imeendelea kuboresha huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe. Tulikuwa na changamoto kubwa ya uwepo wa hivi vituo, kwa hiyo vikajengwa, lakini kukawa na changamoto ya vifaa tiba ambao vimeanza kuja, ukiacha kwenye kituo hiki, lakini kuna vituo vingine vifaa tiba vimeendelea kuja, ikiwemo na hospitali yetu ya wilaya ambayo sasa vifaa tiba vimeanza kufika. Lakini hatua nyingine serikali ambayo imeendelea kuchukua ni kuongeza watumishi. Hapa napoongea kuna baadhi ya watumishi tumeanza kuwapokea na tumeendelea kuahidiwa kupokea kama mnavyosikia kwenye vyombo vya habari. Lakini nichukue hiyo changamoto aliyoisema Mheshimiwa Diwani katika kata hii ya Mbuyuni, kwa maana tuna vifaa sasa vya maabara, kwa hiyo tunahitaji mtaalamu wa maabara. Kwa hiyo niseme na sisi tunaenda kuifanyia kazi, tutapangilia wale watumishi wa maabara tulio nao ili waweze kufika katika vituo hivi. Mheshimiwa Mbunge, hiki ni kituo kimojawapo tu kati ya 7 ambavyo kupitia mfuko wa jimbo umeweza kupeleka fedha kule na kununua vifaa hivi. Kwa hiyo ni hatua kubwa na inaenda kutuongezea huduma katika maeneo mengi. Kulikuwa na vituo 12 ambavyo vinatoa huduma za maabara kati ya vituo 30. Sasa tunaenda kuongeza vituo vingine 7 na hili zoezi linakuwa ni endelevu.
Kwa Mheshimiwa Mbunge, niseme yale ambayo umeyasema kwa niaba ya wananchi, sisi kama wataalamu tunayachukua na kuyafanyia kazi, na naamini matokeo tutakuwa tunayaona.